Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema tambua neema iliyo juu yako. Hakuna jambo zuri katika maisha ya mtu kama kutambua neema iliyo juu yako. Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi na bila shaka kuna jambo ambalo Mungu anakwenda kusema na wewe. Karibu sana Nuru ya Maisha. Somo letu, tambua neema iliyo juu yako. Na tunaenda kujifunza somo hili kwa njia ya kusikiliza sauti ya nyimbo. Itatusaidia sana kuturahisishia ule uelewa wetu. Sasa neema, kutambua neema iliyoko juu yako ni muhimu sana. Neema iliyoko juu yako ndio inayokutofautisha wewe na mtu mwingine. Neema iliyo juu yako ndiyo inayokupa wewe thamani uliyokuwa nayo. Neema. Makosa makubwa ambayo watu wanayafanya ni kujilinganisha. Kwa hiyo ukitambua neema uliyokuwa nayo, huwezi kuishi maisha ya kujilinganisha. Na ukifanikiwa kuishi maisha ya kutokujilinganisha, inakufanya wewe uishi kipekee, uwe mtu wa tofauti. Na unapokuwa mtu wa tofauti, ndipo thamani yako inaonekana. Hebu tusikilize maneno ya wimbo huu, alafu kuna jambo ambalo Mungu atakuwa akisema na wewe.
Oh, hatufanani, hatufanani, kuna neema imenibeba mimi, hatufanani, hatufanani, hatutafanana, kila mtu na neema yake, hatufanani, hatufanani,
Hatufanani, hatutafanana.
ayo, hatufanani, imenibeba, kila mtu na neema, hatutalingana, tusimalizane, rafiki.
Kuna neema inanibeba, hatufanani, hatulingani, hatutalingana. Kila mtu na neema yake, hatufanani.
Kwa neema ya Kristo tunaendelea mbele. Nimetoka mbali mimi, hakuna aliyejua niliyopitia. Iligharimu Mungu aje anisaidie mimi kuwa salama. Iligharimu Mungu ashuke aniambie neema iko na wewe. Ililalamika kwa Mungu, kwa nini magumu yanipate mimi? Nikasema nimekosa nini sana, mbona kila siku nalia mwenyewe tu. Nikasema kwa nini na yule hali kama mimi? Nikalalamika nikasema kila siku ni mimi tu ninayeteseka. Iligharimu Mungu aje kwangu aniambie, mwanangu, ipo neema. Kwa upole akaniambia, wanadamu hamtafanana. Nikasikia natiwa nguvu kwamba wote hatutafanana, hatufanani,
Hatufanani, hatutafanana.
hatufanani, mimi na wewe, kila mtu na neema yake.
Kuna neema inanibeba, hatufanani,
Rafiki yangu, tusimalizane, tusichukiane,
hatulingani, hatutalingana.
Kila mmoja amewekwa na Mungu. Aha, hatufanani ndugu, mimi na wewe hatutakuwa sawa. Kila mtu na neema yake, oho, hatutafanana.
Unapokosa kufahamu neema ambayo iko juu yako, maisha yako yatakuwa na maswali mengi. Kuna mambo magumu utapitia kwenye maisha yako, yatakusumbua sana, na usipotambua unaweza ukafikia maamuzi magumu ya kwenye maisha yako. Wako watu wengi sana wanalia, lakini kwa kweli ni kwa sababu ya kutokujua neema iliyo juu yao. Kwa hiyo unapotambua neema iliyo juu yako inakufanya uishi maisha ya mafanikio. Utafanikiwa katika eneo la kiuchumi, utafanikiwa katika eneo la kiroho, utafanikiwa katika eneo la kiafya. Kwa nini? Kwa sababu umetambua neema ambayo Mungu ameiweka juu yako. Kwa sababu ile neema ambayo Mungu ameweka juu yako ndiyo inafanya upitie kwenye aina fulani ya maisha ili uwe kwa namna ile ambayo Mungu amekusudia wewe uwe. Kwa hiyo unapoitambua ile neema inakusaidia sana kwenye maisha yako. Hebu tuendelee kusikiliza hichi kipande. Kuna jambo utaendelea kujifunza juu ya maisha na maswali ambayo mtu anajiuliza kwenye maisha kwa sababu ya kutokutambua kwamba ile neema inakufanya wewe usifanane na mtu yoyote. Kwa hiyo maisha yako yanakuwa ni ya kipekee. Ule upekee ndio unafanya ladha ya maisha iwepo katika uso wa dunia. Kwa hiyo kutambua neema ni muhimu sana. Na bila shaka utapoendelea kusikiliza wimbo, kuna mambo ambayo Mungu ataendelea kufanya kwenye maisha yako.
Ninashukuru kwa Mungu wangu, hatazami kama mwanadamu. Ninashukuru kwa Yesu wangu, hachagui nani amsaidie. Unionavyo ni Mungu tu, sijatoka hapa rafiki. Nimetembea kutoka mbali, usinikasirikie mwenzio. Usitake nianguke chini, kuna neema imenisaidia, hatufanani. Usichimbe shimo nitumbukie, kuna nguvu imenivusha kule, hatufanani. Ungepewa neema ujue nilikotoka, ungesema kweli hatutafanana. Hatufanani rafiki, neema yangu na yako si sawa. Usinipangie mabaya kwa siri, kuna neema imenisaidia. Mimi nawe hatufanani, neema yangu tu imenisaidia. Hatufanani rafiki, tusichukiane, kila mtu na neema yake tu, hatufanani. Hatufanani, rafiki yangu, ni Mungu tu ametenda.
Hatufanani, hatutafanana, kuna neema inanibeba mimi, hatufanani,
Aha. Si mimi mwenyewe, neema imenibeba.
hatulingani, hatutalingana, kila mtu na neema yake, hatufanani.
Rafiki yangu, tusimalizane.
Una sababu ya kuishi kwa hofu. Una sababu ya kuchukia mtu mwingine anapofanikiwa, kwa sababu wewe haufanani na mtu yoyote. Inachokufanya wewe usifanane na mtu yoyote ni ile neema iliyo juu yako. Kwa hiyo unapoitambua Inakufanya uishi kwa namna ile ambayo Mungu ameweka hiyo neema ndani yako. Kwa hiyo wewe ni mtu wa tofauti. Unapotambua hiyo, siku zote utaishi maisha ya furaha. Katika hali zozote utakazopitia utakuwa na furaha. Kwa nini? Kwa sababu ya neema iliyo juu ya maisha yako. Kwa hiyo kutambua neema kwenye maisha yako ni kitu muhimu sana. Sasa hebu tusikize kipande kingine ambacho kitakusaidia sasa kutengeneza tabia. Kwa sababu unapotambua neema, neema inakupa tabia ya kumshukuru Mungu. Unapopata chochote kwenye maisha yako, utakuwa unamuona Mungu ndiye aliyefanya kwenye maisha yako. Na hii inakufanya uwe mtu wa tofauti. Kwa hiyo unapotambua ile neema ya Mungu ambayo iko juu yako, ambayo kwa kweli ni kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba imetupa kibali machoni pa Mungu. Kazi ya msalaba inatupa kibali katikati ya watu wanaotuzunguka. Kazi ya msalaba inatupa upendeleo ambayo ndio neema tunaizungumza. Kwa hiyo Mungu amekupa watoto, ujue ni kwa neema. Mungu amekupa nyumba, ni kwa neema. Mungu amekupa gari, ni kwa neema. Mungu amekupa afya njema, ni kwa neema. Kila kitu ulicho nacho umepata kwa neema ya Mungu. Kutembea unakotembea ni kwa neema. Kwa hiyo siku zote unapotambua neema ambayo Mungu ameweka ndani yako, inakufanya ufanye mambo makubwa kwenye maisha yako kuliko vile ulivyofikiri au kuwaza. Kwa sababu kwa namna ambavyo wewe Mungu amekutengeneza uishi maisha ya furaha, kwa ndani yake ameweka uwezo mkubwa. Kwa hiyo tunapotambua ule uwezo mkubwa ambao Mungu ameweka ndani yetu kwa neema, unatufanya sisi tufikiri kwa kiwango cha juu na kufanya maamuzi ya viwango vya juu. Kwa hiyo siku zote unapotambua ile neema, inakutofautisha kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine, kwa sababu wewe kwa asili ni wa kipekee, hauna unayefanana naye. Kwa hiyo maisha yako siku zote yatakuwa ni maisha tofauti, hayafanani na mtu yoyote.
Maisha ya watu wengine yatusaidie kujifunza na kutokufanya makosa uliyofanya, lakini hatutakiwi kuiga wanavyoishi. Tunatakiwa kujifunza. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa kujifunza, lakini tunaishi kulingana na namna ambavyo Mungu ametutengeneza. Ukipewa nafasi ya kuzungumza, utazungumza kwa kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, kwa neema ambayo Mungu amekujalia. Kwa hiyo bila shaka kuna jambo ambalo umejifunza, na Roho Mtakatifu ndio mwalimu wa kweli. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sijavizungumza, lakini Roho Mtakatifu amezungumza ndani yako. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Mungu akuongoze, akuongeze, akuzidishe, maisha yako yawe ya furaha, na ile neema ya Mungu iliyo ndani yako ikatende mambo makubwa yale ambayo Mungu aliyakusudia wakati anakutengeneza wewe. Furaha ya Bwana ikawe juu yako. Amen.